Inaendelea vizuri. Timu ya uokoaji mnavyofahamu tokea juzi mpaka leo hii imefanya kazi kubwa, zaidi ya watu 80 wameokolewa. Lakini kubwa zaidi katika upande wangu wa biashara ni kwamba eneo hili limefungwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba zoezi la uokoaji liendelee, lakini maeneo mengine ya Kariakoo yanaendelea kufanya kazi. Kubwa zaidi, naomba niwashukuru Watanzania wote ambao tokea tukio hili limetokea, Watanzania wote wamejitolea kusaidia wafanyabiashara wale wameathirika hata maeneo ya jirani, kwa sababu unaona kwamba katika njia moja au nyingine maeneo haya tungekuwa na changamoto kubwa ambayo watu kufanya wizi wa vifaa, lakini hilo halijatokea. Kwa hiyo tunashukuru sana Watanzania, tunashukuru sana wafanyabiashara na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu eneo hili limekuwa tulivu sana. Watu kipaumbele chao kikubwa cha kwanza ni kuhakikisha tunaokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Kwa hiyo kwa ujumla, nikiwa waziri wa viwanda na biashara, niseme nimefarijika sana na kazi kubwa inaendelea hapa katika eneo hili la Kariakoo.
Kwa taarifa mpaka taarifa ambazo zimetolewa jana usiku mpaka sasa hivi, kuna taarifa gani?
Taarifa mpya kwa sababu zingine zitatokana na ofisi ya waziri mkuu, maana inasimamia mambo ya maafa. Mimi kiujumla katika upande wa biashara tunaendelea vizuri kusimamia wafanyabiashara wetu wasiende kuathirika, lakini wale ambao wamekwama waweze kutolewa. Baadaye tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo katika ofisi ya Waziri Mkuu kuunda timu ya uchunguzi, kwanza kuchunguza magorofa yote na majengo yote ya hapa ya biashara, lakini vile vile najua kutakuwa na timu nyingine itaenda kuangalia chanzo cha tukio hili ambao kama Mheshimiwa Rais alivyosema, mwisho wa siku tutapata majibu katika maeneo haya na maelekezo au na mapendekezo mbalimbali, mradi serikali tuweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kiujumla, kwa sasa ninaweza kusema nikiwa waziri wa viwanda na biashara nimefarijika na kazi kubwa inaendelea, lakini kubwa zaidi naomba niwashukuru sana waandishi wa habari. Mmekuwa kipaumbele kutoa taarifa sahihi ya nini kinachoendelea hapa site, ambayo imesaidia sana kutuliza umma wa Tanzania huko walipo katika eneo hili la Kariakoo.